Hizi nitazionyesha vizuri, lakini wote. Kwa hiyo majaji wanapewa kopi za hizi. Kwa hiyo wanapo interview msichana huku wanaangalia huku, information hizi ni sawa kulingana na maelezo yake. Kwa hiyo pale imetokea kwamba aliyeshinda ni Siti Abasi Mtemvu kwa kura za majaji. Na mimi siku ile wakati nasoma nimewaambia kabisa kwamba ushindi huu naotaja hapa ni kwa mujibu wa kura za majaji wale pale. Kamili Siti Abasi Mtemvu, zono mkoa au kanda Temeke, pale sehemu aliozaliwa ni Temeke, tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1991 kulingana na fomu. Occupation yake, kazi anayofanya ni student. Na ni student, kazi anafanya. Alafu highest education level ni bachelor degree in international studies. Umeelewa? Urefu ni futi 5 na point 8, uzito kilogramu 64. Ambition yake ni kuwa ambassador wa Tanzania. Hobby yake ni kucheza muziki, dancing. Elewa? Au chochote anacheza. Language to be used: English, French and Kiswahili. Lakini Miss World wako very flexible. Hata miaka 3 iliyopita kuna mshirika ameshiriki mlioka, hata miaka 26 tushaona sisi kwenye Miss World. Wako flexible. Kwa mujibu wa taratibu za mashindano ya urembo ya Miss Tanzania, kila mshiriki hutakiwa kuwasilisha cheti halisi cha kuzaliwa, na washiriki wetu wote waliowasilisha vyeti vyao na nakala tunazo. Sasa Siti alituonyesha cheti kama walivyotuonyesha wasichana wengine, tukatoa kopi. Na ndio maana tumesema wacha tufanye utafiti. Utafiti tuliofanya ni kuthibitisha kwamba ana original kama alivyotuonyesha ama vipi.
Kwa hiyo sitaongea sana, ningependa mnitafute kwa wakati wenu, lakini ukweli ni kwamba na miaka 23 na cheti kile pale kinajieleza. Kwa hiyo mkitaka, mnadhani mnaweza kwenda hizo sehemu ambazo wanatoa vyeti mkawauliza.
Siti, kuhusiana na cheti cha zamani ambacho ulichukulia passport, unaweza ukatuthibitishia labda kilikuwa wapi au kimepotea kwenye mazingira gani au nini kimetokea mpaka sasa hivi una cheti kipi ambacho kinaonekana kwenye process za kwenda Miss Tanzania ndio umekipata?
Asante. Cheti changu kimepotea, kumbuka kwamba mimi nasafiri sana, si ndio? Kwa hiyo ilibidi pale walipohitaji cheti nilete kingine.
Na cheti kipotea, taratibu polisi unakuwa na nani?
Kabla kama cheti kilipotea unawasilisha polisi, labda ulifungulia wapi faili tuone ili tujue hiyo cheti kipi.
Police report ya
Okay, kwa sababu sikutegemea maswali leo, kwa hiyo sikuja nimejiandaa kihivyo. Kwa hiyo kama mtakuwa mnahitaji kunioji, mnaweza mkapanga siku yenu na mkanioji kuhusu hilo swala.
Uliripoti kituo gani cha polisi? Tufuatilie wenyewe, tuambie.
Na gazeti gani ambayo ilitoa tangazo la kupoteza passport?
Kituo gani cha polisi ulitoa taarifa ya kupotea kwa cheti?
Sitojibu haya maswali.
Yeah.
Na kuhusiana labda swala la maana watu wengi sana wamezungumzia na kuhusiana wewe kuwa na mtoto. Hilo swala wewe unalizungumziaje labda?
Nadhani najieleza kama nani mheshimiwa alivyosema hapa kwamba sina mtoto, na mkitaka tunaweza kwenda hospitali kwa sababu naona kama imekuwa mnaniandama kwa vitu ambavyo sivyo kweli.
Swali lingine? Maliza.
Siti, kuhusu vielelezo vingine kama passport, road license, nani, road driving ya huko ndo ambayo inaonyesha umri tofauti na huku.
Na kuhusu matumizi ya milioni 60 ya mfuko wa jimbo.
Vile ilikuwaje vina umri kwamba umezaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 89 na huku umezaliwa 91, ilikuwaje ukapata nini?
Sitogusia hilo swala kwa sababu mimi nilipokuwa nakuja kuomba Miss Tanzania niliomba cheti cha kuzaliwa. Sasa hivyo vitu vingine ni personal life, si ndio? Kwa hiyo sidhani kama hata nyie mngependa kama mtu anachukua passport yenu ama ID driving license ya ukweli ama fake na kuweka kwenye mtandao, kama mngekuwa ni kitu ambacho mnapenda.
Kwa hiyo kama ulipoteza cheti, unatoa taarifa kituo cha polisi. We ni mtu mkubwa, una miaka 24. Kwa hiyo unaenda mwenyewe, aendi mzazi wako. Kwa hiyo unakijua kituo ulichoenda kutoa nini? Ripoti. Tutajie hicho jina la kituo. Kama ukitutajia sisi tutafuatilia ni kweli au la.
Jamani, mimi nafikiri swali linarudia. Hakuna haja swali kurudia.
Atuambie tu kituo.
Kishajibu tayari. No, listen. Kuna repetition. Si wewe umeuliza swali. Listen.
Kituo gani cha polisi alichotoa ripoti?
Nasema hivi, amesema hawezi kujibu.
Siti ameshakuwa chini ya kamati ya Miss Tanzania. Kwa hiyo vielelezo vyake vyote ameshavitoa katika kamati ya Miss Tanzania. Na Miss Tanzania kamati mmeongea nayo leo. Mimi mnataka niongee nini?
Historia kidogo kwa ufupi, yani alikozaliwa Marekani, huko hapa Bongo, at least tujue.
Siwezi kwa sababu moja kubwa.
Vyombo vya habari vimeongea vitu vingi mpaka kwenye mitandao, na mimi siwezi kujibishana na vyombo vya habari,
Wameongea wameongea uongo kwa sababu
Sasa ndio unatakiwa uthibitishe.
siwezi. Ni kwa
hawana information.
Yaliyosemwa ni kweli, ni uongo?
sababu moja kubwa, vyombo vya habari na mitandao vina nguvu ambayo mimi sina. Kwa hiyo kwa mantikio siwezi kuongea chochote. Siti alikuwa pale na kamati ya Miss Tanzania iko pale. Nina imani walioyatoa kama mmeyaelewa itakuwa ni vyema, hamkuyaelewa mmeambiwa mnaweza kufanyia kazi lolote mnaloona mnataka kulifanya. Mimi kama mama siwezi kusema chochote, kwa sababu kama kweli waandishi wa habari walikuwa wanajua Siti ana wazazi wake, ningefuatwa kabla hamjaongea chochote kwenye mitandao.
Thibitishe kidogo
Na hamkuongea umri tu, mmeongea vitu vingi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote. Kwangu mimi kwa hii hapa leo nasema mjadala kwangu nimeufunga. Siwezi kuongea jambo lolote linalohusiana na Siti. Siti yuko chini ya kamati ya Miss Tanzania. Mimi naomba tu tumalizie hapa.
Ili uongo.
Asanteni.
Sikia mama, ili usindike tena uongo inabidi useme kitu at least.
Nasema siwezi kushindana na mitandao. Chochote nitakachosema kinakwenda kwenye mitandao.
Okay.
Sina nguvu hiyo, wala sina nguvu ya kubishana na vyombo vya habari. Kwa hiyo ninachosema kwamba mashindano yamekwisha. Kama kuna malalamiko yawasilishwe, kamati ndio ile pale imefafanua. Mimi nitasema kitu gani zaidi ya yale yaliotolewa na kila kitu mmekiona pale. Mimi nadhani labda mlitaka kumjua mama yake Siti, mmenijua, inatosha. Asanteni sana.
No, kwa kumalizia, kama mama mzazi, kuna vitu gani vya ukweli vimesemwa, kuna vitu gani vya uongo vimesemwa ambavyo umevisoma kwenye mtandao?
Sitaki kusema chochote kwa sababu gani? Mimi nilishasema kwamba na nimeshanipigia simu, niliwaambieni kwamba mmepata habari upande mmoja, mnajua Siti ana wazazi wake, ana mama yake, ana babake. Njooni mpate kwangu, rusheni. Lakini nyinyi mkapata, mkaamua mseme chungu mzima, maneno kila sehemu. Mashindano yamesha Jumamosi, tunaenda wiki ya pili tunazungumzia Miss Tanzania. Tuna kazi nyingi za kufanya. Lakini leo mmethibitishiwa, bado mnataka Mama Siti. Niseme nini? Sina la kusema zaidi ya waliosema kamati ya Miss Tanzania ndio hayo. Nashukuru, asanteni sana.
Story imejitosheleza.